Na mashirika mbalimbali katika kaunti ya Turkana yameamua kushirikiana pamoja ili kuboresha sekta ya uvuvi katika ziwa Turkana kwa manufaa ya wakazi wa maeneo hayo. Zaidi ya wavuvi 300 walinufaika na mafunzo pamoja na vifaa vya uvuvi kama vile nyavu na mashua. Madhumuni maalum ya mradi ukiwa ni kuinua na kuwapa wavuvi elimu ya kutosha ili kuwawezesha kujikimu kimaisha. Mojawapo ya mashirika ambayo yamejitolea ni shirika la Sapcon. Ziwa Turkana lina uwezo wa kutoa tani 35,000 za samaki kila mwaka, lakini kwa sasa ni tani 5 zinazowafaidi wavuvi eneo la Kalokol, Kerio Delta na Kangatotha.
Before these boats will venture into the lake to do fishing, they have to be registered in our fishery. Now, we also license fishermen. That's how we control fishing effort. You can't just wake up and you go there and start fishing. We do the licensing. That's why we are here, and that's how we manage and control the fishing activities in the lake. Now, we do that. We don't manage by creating our own management rules. We are given research findings by our counterparts in research.
We are complementing what the government is doing. So tulikuwa tunasaidia the fishermen jinsi ya kutunza sustainability, sio organization after the end of the project. Hiyo project, it's a lifespan for 2 years or 3 years.
Mwanafunzi mmoja kutoka eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado kwa jina la Lilina